Wametekwa, wameoana kinyume.
Jamani, hii ni maajabu ya mwisho jamani. Mbwa anaoa nguruwe, nguruwe anaoa kondoo.
Tuhurumie Baba, tuhurumie Baba, tuhurumie Baba, sisi watoto wako.
Tuliona wapi jamani? Haifai kabisa.
Tuhurumie Baba, tuhurumie Baba, tuhurumie Baba, sisi watoto wako. Tuhurumie Baba, tuhurumie Baba, tuhurumie Baba, sisi watoto wako. Tumwa wapanda magari, wafalme wenda kwa miguu, wamepigwa na upofu, hawazioni haki zao. Tuhurumie Baba, tuhurumie Baba, tuhurumie Baba, sisi watoto wako.
Kweta.
Watumwa wapanda magari, wafalme wenda kwa miguu, wamepigwa na upofu, hawazioni haki zao. Tuhurumie Baba, tuhurumie Baba, tuhurumie Baba, sisi watoto wako.
Mukama Katonda. Kweta.
Watumwa wanaendesha magari ya kifahari, wanakaa nyumba za kifalme. Watoto wanatembea kwa miguu, wanaishi kwenye vibanda vya majani. Eti wanaambiwa hivi, magari yenu na nyumba zenu mtazikuta mbinguni. Wapi? Baba yao alishakufa msalabani akawaletea ufalme hapa. Jamani, nina habari njema. Wanakufa, wanakimbia haki zao, wanaziacha hapa duniani eti wazifuate mbinguni. Habari njema ni kwamba sisi ni wafalme na warithi. Ufalme ulishakuja, umo ndani yetu. Ufalme ulishaletwa na Yesu alipokufa pale msalabani, ndipo alipotuletea ufalme.